Kutokana na video chafu zinazotumwa mitandaoni na baadhi ya watu na kuzisambaza, zinasababisha madhara makubwa sana katika jamii, kiasi kwamba kuwafanya baadhi ya vijana na wazee na watoto pia kuhisi mambo haya ni ya kawaida na hakuna kipya kwenye macho yao. KTV imezungumza na Sheikh Hassan Hussein Nyundo ili kujua kipi kinapelekea baadhi ya watu kufanya mambo tofauti na malezi waliopewa wazazi wetu hapo awali kipindi cha ujana wao. Maamuzi ya kujirekodi wakiwa faragha, wakifanya mambo ya sunna kwa halali au haramu kwa malengo ambayo huyajua wenyewe. Je, wao kama mashehe masuala hayo wanayakemea kwa kiasi gani?
Kwamba mtu anapofanya ngono, aidha hata kama sio familia yake au yuko nyumbani yeye na mkewe, basi anahisi kwamba anaifundisha jamii nyingine kwamba kuna watu labda kuna mambo wao hawayapati, wao ndo wanastarehe zaidi, maneno ya watu, wao ndo wanakula uroda kuliko watu wengine. Lakini hakuna cha ajabu, kwa sababu nikisema hakuna cha ajabu, katika mambo ya haki hakuna la ajabu, katika mambo ya shari vile vile hakuna la ajabu kwa watu ambao walikuwa wahuni, kwa sababu wao wameshayafanya au wahuni walikotoka na wanaendelea kuyafanya, na kwenye mambo ya haki wenzetu washayafanya. Kwa hivyo la ajabu zaidi ni kwamba watu hawataki kufata taratibu, na kutokufata taratibu ni moja katika masala ya kihuni. Kwa hivyo mtu anapojirikodi yeye na familia yake, kwamba mke ndo mwanzo wa famili, mke ni katika familia yako, huwezi kumtoa mke, mke yumo ndani ya famili. Sasa ikiwa mtu anajirikodi yeye na mkewe ni kashfa, na ni vibaya kutoa siri za ndani, hususan za kitandani. Sasa leo ikiwa siri za kitandani zinatoka baina mtu na mkewe, tunategemea nini? Ni hasara. Je, watoto tutawalea vipi? Maadili yatakuwa katika namna gani? Ndio yale yale kukaribisha uhuni katika jamii. Kwa hiyo tunachotaka zaidi ni watu kukimbilia katika masala mazima ya siri, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapendi kashfa. Kashfa hapendi. Na sasa watu wanajikashifu wenyewe, wanajitolea siri zao wenyewe. Sasa haya wanaona kama ni ustaarabu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kwenye Uislamu inatakiwa mwenzio anapotokezewa na jambo ambalo hakutarajia kulifanya limemtokezea, basi unatakiwa mstiri. Sikwambii leo la ndani unalitoa kwa makusudi. Man satara muslima satarahu Allahu yawmal qiyama, atakaye mstiri Muislamu mwenzio kwa matukio mbalimbali ambayo hakukusudia. Hatusemi yale ambayo anakusudia kufanya, maana watakuja kusema mbona wewe unayataja mambo mengi tu ya watu. Hiyo waliokusudiwa tunayataja kwa kukataza, na inakuwa ni haki yetu kufanya hivyo, na Mwenyezi Mungu atuambia tufanye hivyo, kwa sababu naye kesha tuzungumzia mengi waliowafanya wenzetu. Lakini kuna zile aibu ambazo za kibinadamu ambazo hakutarajia yeye zimkute, imemtokezea kama kibinadamu. Sasa zile unatakiwa mstiri. Satarahu Allahu yawmal qiyama, na Mwenyezi Mungu atamstiri mtu huyo siku ya Kiyama. Lakini ikiwa sasa mtu hawezi kustiri, anafanya kwa makusudi kusambaza kashfa na aibu, akaona kwamba ndo anaifundisha jamii, kumbe yeye anakuwa ni mpotoshaji wa jamii, na halafu wengine wanasaidia kwa kurusha. Hichi kitendo cha kurusha, ukaona uchafu alafu karusha, basi inakuwa ni sawa sawa. Faman tashabaha biqaumi fahuwa minhum, atakayejishabihisha na jambo fahuwa minhum, na yeye yumo. Kwa hivyo kama mtu atachukua filamu chafu mbaya yenye matendo machafu, haina maadili, atakapoirusha fahuwa minhum, na yeye yumo. Na hata kama mtandao huo unaachia ili kwa kupata fedha, na wao wamo, wajue hilo. Kwa hivyo watu watachukua dhima sana juu ya masuala kama haya, na kesho kwa Mwenyezi Mungu kutakuwa kuna masala mazito sana, si masala ya maskhara. Jamii jamani inaharibika, jamii inaporomoka. Sasa lazima tusaidiane juu ya swala hili, tuwe tunatoa makemeo, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakapoileta adhabu haitokuja kwa mtu ambaye aliyefanya tu peke yake, na wale ambao wameyaona na wanafahamu kwamba haya ni makosa wakayachia, basi vile vile adhabu inapokuja inakuwa inatushika kwa sote. Kwa hivyo jamani, tuchukue ni tahadhari zaidi.
Lengo letu ni kuyakomesha, kuyafanya yakaondoka katika jamii ili kuweza kulinda vizazi vyetu vinavyokuja baadaye na vya sasa. Tuandikie maoni yako kwenye comment chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.